Fuatilieni malipo ya zaidi ya shilingi milioni 525 yaliyofanywa kwa kampuni ya upimaji ardhi kama malipo haya yalikuwa sahihi. Na kwa kupitia hili, kamanda wa TAKUKURU wa wilaya, ninakuagiza ufuatilie mchakato mzima kuanzia mpango mpaka kufikia malipo haya kufanyika kwa kampuni, na naagiza yale malipo salia zaidi ya shilingi milioni 500 yasilipwe na halmashauri hii kwa kampuni ya upimaji ardhi mpaka tutakapojiridhisha kwamba kampuni hizo ni sahihi kulipa malipo haya.
Ule mpango wa upimaji ardhi, utekelezaji wa management ulikuwa wa ovyo kwa kutofuata sheria ya upimaji ardhi ya mpango wa matumizi bora ya ardhi. Pia kwa makusudi yalipimwa hata maeneo ambayo hayana mmea, yani kwa maana kahawa wala miti. Kwa hiyo hata wale wakulima namna ya kulipa, kwa sababu hakuna zao ambalo limelimwa, inakuwa inawia vigumu sana.
Mkurugenzi Samandito Gombo ameacha kazi kwa masaa 24, lakini katuacha katika hali hii. Lakini hata kama ameacha kazi kwa masaa 24, tukigundua atusababishia sisi, sheria itafuata mkondo wake.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.